Ebana, huyu dogo anapenda sana kusoma na ndio kitu pekee anachokijali katika maisha. Leo akiwa anajisomea, jamaa mmoja ambaye ni mbabe akampiga na kiatu. Dogo akamwambia, kuwa makini bro. Jamaa akamjibu, ilikuwa bahati mbaya bana. Dogo akamwambia tena, kuwa makini usilete shida. Sasa leo katika testi kijana mmoja akambandika na madawa kulevya shingoni, ila akamwambia kulikuwa kuna mdudu hapo. Dogo akaendelea na mtihani bila kujua, lakini si punde akaanza kuhisi usingizi na kutapika. Haraka akakimbia washing room na kutapika. Baadaye akarudi darasani na kugundua kuwa alikuwa amewekewa madawa. Basi akaanza kujinasa vibao ili kutoa usingizi, lakini baadaye mwalimu alipowapa majibu, dogo akagundua kuwa alikuwa kafeli sana. Kwa hasira akasimama akavuta peni na kisha akaanza kumfumua yule jamaa mbabe, kisha akamtoboa huyu hapa na peni mkononi. E bana, huu ni utangulizi tu, mzigo wanauita Weak Hero Class 1 na hii ni recap yake, na mimi ni Jane na hii ni John Recap. Basi twende moja kwa moja tukaicheki story yetu ya leo. Huyu dogo anaitwa Siun na yeye ni mwanafunzi bora kitaaluma darasani, lakini Siun ni mpweke, hana kitu chochote anachokipenda katika maisha yake zaidi ya kusoma tu. Hata muda wa breakfast anavaa pots na kula huku akisoma kitabu. Siku moja mwalimu akampa zawadi kwa kuwa alikuwa wa kwanza katika mtihani wa mathematics, lakini pia Yang naye akazawadiwa zawadi kwa kuwa alifanya vizuri. Baadaye Yang akaanza kuona wivu, kwa nini Siun awe wa kwanza? Yang pamoja na kikundi chake ni wababe wa darasa. Muda wa breki wakawa wanamwonea huyu mwanafunzi wakimwambia, wewe huna lolote katika maisha yako. Kisha wakamtuma awaletee maji ya kunywa. Kisha Yang makusudi akamrushia Siun kiatu na kumpiga. Siun akamwambia, kuwa makini bro. Yang akamjibu, ilikuwa bahati mbaya basi. Siun akamwambia tena, kuwa makini usije jitafutia shida. Kisha akaendelea zake kusoma. Yang akamsogelea na kumwangalia kwa hasira. Siun naye akajipanga kupigana, lakini mara kikaingia kikosi kimoja cha wanafunzi wa mpira wa baseball wakimtafuta mwanafunzi mmoja. Huyo mwanafunzi akaamshwa, jina lake anaitwa Sohao. Kisha captain wa kile kikosi akawatuma wamtandike. Sohao alikuwa na ukaribu na girlfriend wa kapteni wao, hivyo wakataka kumfunza adabu, lakini Sohao sio mwenzao, yani ni anapiga ile mbaya. Basi akawachangia wote na kuwaadhibu ipasavyo. Majamaa wakaanza kumwogopa bwana, lakini Sohao kuangalia akagundua kuwa akaangusha vitu vya Siun kwa bahati mbaya. Basi akaviokota na kumrudishia, kisha kaomba msamaha. Kesho Yang na wenzake wakaiba uniform za mazoezi za Siun na kuzitupa kwenye dustbin. Siun baadaye kuangalia hakuziona, akajua tu lazima itakuwa ni hawa kina Yang pamoja na wenzake. Baadaye muda wa mazoezi, Siun akawa wa mwisho kwenye mashindano ya mbio. Wale jamaa wa babe wakaanza kumcheka na kumtania Siun. Sohao akawarushia kiatu, kisha akamtuma mmoja, niletee kiatu changu. Kwa sasa wanamheshimu na kumuogopa ile mbaya. Yule jamaa akapeleka kiatu kwa Sohao. Baadaye Siun akamfuata Yang na kikosi chake, akawaambia, naombeni muache kunifuatilia. Mmoja akasimama kisha akamshika shingo na kumbananisha ukutani, lakini mara ticha akafika pale na haraka wakamwachia. Yang akasema, ticha usijali, Siun ni rafiki yangu. Basi Siun naye akasema ni kweli. Baadaye jioni, Siun akiwa nyumbani, mlango ukabishwa. Alikuwa ni Sohao, alikuwa akipita kusambaza oda za vyakula mtaani. Basi akamwambia Siun, nisaidie maji ya kunywa. Siun akamkaribisha na kumpatia maji. Sohao alikuwa na kiu sana, alikunywa chupa yote. Kesho darasani akafika mwanafunzi mpya aitwaye Baiso. Baadaye Yang na kikundi chake kama kawaida akafika pale kwa Baiso akitaka kumsumbua, lakini Siun akafika na kumwambia acheni kumsumbua mwenzenu. Basi wakaanza kubishana pale. Sohao aliyekuwa kalala akaamka na kuambia acheni kelele, mnaniharibia usingizi wangu. Basi baadaye Yang akiwa na kikosi chake wakafika hadi club, kaanza kupiga pombe pale. Mara kuna jamaa akarusha madawa kulevya, jina lake anaitwa Dake, ni bonge moja la gangster. Kumbe Yang na Dake ni mtu na binamu yake. Basi wakasogea pembeni kuongea. Yang alikuwa akihitaji kumkomesha Siun, akamuuliza Dake kuwa nini kitatokea endapo haya madawa yatagusa ngozi ya mtu. Dake akamwambia huyo mtu atajisikia usingizi na kutapika. Upande wa pili, Siun alikuwa akirudi nyumbani. Njiani akakutana na hawa jamaa wakatoa madawa na kumpa, lakini wakagundua kuwa wanampa mtu asiye sahihi. Wakataka kumfunga mdomo ili asijelopoka, lakini Siun akaandaa peni ili wakileta za kuleta au afumue. Lakini mara akatokea Deiki ambaye ni mkuu wao, kisha akamruhusu Siun apite zake. Kisha akamwambia watu wake kuweni makini muda mwingine, huyu dogo angewavamia. Kesho darasani, Yang akamfuata Baiso na kumwambia, nimeongea na watu waliokuwa wanakuonea katika shule iliyohama, ila kama unahitaji nisikuonee na kukusumbua, kuna kazi nataka unisaidie. Sasa baadaye wakati wa testi, Baiso akampiga Siun shingoni, akamwambia kulikuwa na mdudu, lakini haikupita muda Siun akaanza kuhisi kizunguzungu na kichefuchefu. Basi haraka akatoka pale na kuwahi washing room. Kisha akarudi darasani kuangalia shingoni, akaona kabati kwa madawa ya kulevya, akawa anajipiga makofi ili kutoa usingizi. Basi baadaye mwalimu akaonyesha majibu ili wajisaishie. Siun akashangaa kuona leo ufaulu wake umekuwa mbaya sana, akajua tu lazima Yang atakuwa akasababisha. Akasimama kwa hasira, akashika peni, kisha akaelekea hadi kwa Yang na kuanza kumshushia kipigo cha maana.
Akasogea hadi na kwa mwenzake na kumtoboa na peni mkononi. Jamaa akapiga kelele hatari. Hakuna aliyethubutu kumzuia SIUN. SIUN akamfuata Yang tena, akamvalisha kimfuko na kuanza kumshushia ngumi za maana. Alimpiga sana, baadaye pua ya Yang ikawa imevunjwa na ikawa inatoa damu. Bado SIUN hakuridhika, akataka kuendelea kumfumua Yang, lakini Sohao akamzuia na kumwambia inatosha sasa. Lakini SIUN alikuwa kachafukwa ile mbaya, akaanza kumshambulia na Sohao pia. Sohao ni moto kote mbali, akampiga ngumi moja na kumtuliza, lakini ndo kwanza SIUN akakasirika, akavuta kiti, lakini mara mwalimu akaingia pale na SIUN akaacha. Kisha Yang akapelekwa hospitali na mwalimu akamchukua SIUN na wakaongozana moja kwa moja hadi hospitali alipolazwa Yang. Mama wa Yang akamwambia SIUN, nahitaji kuongea na mamako. SIUN akamwambia, mimi sina mama. Kisha SIUN akamwonyesha karatasi ya madawa kulevya na kumwambia, mwanao alikuwa akinionea, pia aliniwekea madawa ya kulevya. Pia akalichukua begi la Yang na kutoa vitu, yalikuwa ni madawa ya kulevya. Mama wa Yang kuona vile akaogopa sana, kwani Yang ni mwanaye. Kesho darasani, SIUN akiwa anajisomea, rafiki zake Yang wakamfuata na kumwambia, baada ya kipindi tunataka kupigana na wewe. SIUN bila kuogopa akawaambia sawa. Baadaye akawachukua na wakaingia hadi washroom. Kisha SIUN akafunga mlango kabisa ili mtu asiingie kwa sasa. Kisha akaugeukia na kuvuta peni yake. Kama unavyojua SIUN ni GENIUS hatari. Akatumia jaribio la kisayansi kuwatishia kwa kubonyabonya peni, kwa sababu alishashambulia mara ya kwanza na peni, na kweli ase jaribio lilifanya kazi. SIUN akawa anawasogelea, wakawa wanamuogopa na kurudi nyuma. Basi SIUN akarudisha peni yake na kutoka pale. Alipotoka wanafunzi wengi wakamfuata na kumuuliza, je, umewafumua wale jamaa? SIUN akawajibu, vipi kama kuna mtu anayewajali atajisikiaje? Kisha akasema zake. Leo Deki akamtembelea mdogo wake Yang hospitalini. Yang akamwambia, brother, nataka SIUN alipe kwa alichonifanyia. Baadaye usiku SIUN akiwa kwenye gari, mara Sohao akafika pale na pikipiki. Walipanga kukutana ili SIUN amsaidie Sohao kusambaza vyakula. Kesho asubuhi na mapema SIUN akawa wa kwanza kuingia darasani, lakini kucheki akamwona Sohao kalala nyuma ya darasa. Kisha baadaye muda wa breakfast wakakaa pamoja na kupiga stori mbalimbali. Sohao akasema, napenda sana kuja kulala darasani kwa sababu naogopa kama nitaenda nyumbani naweza kuchelewa vipindi. Huku Deki leo akawa anamsaidisha mkopo huyu dogo aliyeliwa kwenye michezo ya kamari unaoendeshwa na kikosi cha Deki mtandaoni. Pia akakutana na mdogo wake Yang. Yang akasema, bro, leo ndo siku yenyewe. Baadaye wakajitega hapa na SIUN anapotoka tu shuleni akasimamishwa. Deki akasema, nisamee bana, nafanya hivi kwa sababu ya mdogo wangu. Kisha akamfumua SIUN ngumi nzito. Kisha wakamkamata na Baiso akaliona lile tukio. Haraka Baiso akakimbia hadi kwa Sohao na kumwambia SIUN katekwa, lakini Sohao akamjibu, mambo ya SIUN hayanihusu mimi, kwanza saizi nataka niingie kazini. Lakini Baiso akamwambia, basi nitakulipa mara tatu ya pesa unazoingiza kwa siku. Sohao kusikia hivyo akafurahi na kukubali. Mara moja akachukua bodaboda na kumpakia Baiso, kisha wakaelekea huko. Huku nako kina Deki wakiwa na Yang wakamleta SIUN hadi hapa. Kisha Yang akamwambia SIUN, leo tutakufunza adabu kisawasawa. Lakini wakati wanaongea, SIUN akawa anawahesabu tu wapo wangapi jumla ili aweze kupambana nao. Akaangalia pembeni akaona kuna bakuli za maua zenye mchanga. Kisha SIUN akajaribu kumshambulia Deki kwa peni, lakini Deki akamnasa. Maana kumbe hii ilikuwa ni trick tu iliyowekwa na SIUN. Wakati Deki kamshika mkono mmoja, akautumia mkono mwingine kumshambulia Deki. Alafu wale wapambe pembeni akawarushia mchanga, na sasa wakabaki hawa wawili. Hao jamaa wawili kumuona SIUN kashika peni kama kawaida, wakaanza kuogopa na kurudi nyuma, kisha wakampisha njia, lakini Deki akaamka na kumkamata SIUN na kumtupa pembeni. SIUN hakuwa na ujanja, akawa pale chini na Yang pamoja na wenzake wakaanza kumshushia kipigo cha maana. Lakini right on time Sohao akatokea akiwa spidi na kuanza kuwafumua watu wa Deki. Kisha akamwinua SIUN na kutaka kuondoka naye, lakini Deki hakukubali, akamfuata Sohao na kumzuia kwenda popote, na vita kali kati ya Sohao na Deki ikapigwa pale. Upande wa SIUN, Yang akiwa na wenzake wakaendelea kumfumua SIUN. Yang akachukua chupa na kutaka kumbonda nayo SIUN, lakini ghafla Baiso akafika pale na kumpushi Yang, kisha akamsaidia SIUN. Baadaye wakafanikiwa kuwashinda watu wa Deki. Kisha Sohao akamwambia, mnaonaje tuishie ugomvi hapa? Deki kusikia hivyo akakubali na kusepa zake, lakini Yang akachukia sana, kwani plani yake ya kumfunza SIUN adabu imefeli. Basi Sohao akamwambia SIUN na Baiso, nifuateni. Akawaleta hadi kwenye store ambayo yeye ndiyo huwa anafanyia kazi na kuwaambia, mnatakiwa kunisaidia kazi kwa kuwa leo mmenichelewesha. Basi wakaanza kupiga kazi mbalimbali wakipiga stori. Baadaye wakakaa chini pamoja na kupata chakula kwa pamoja. SIUN akafurahi sana kuona vile, kwani kwa sasa ana marafiki wa kukaa nao pamoja. Na leo ilikuwa ni siku ya ubize sana, hivyo SIUN alikuwa amechoka, hivyo hakuweza kusoma vitabu kama alivyozoea, akapumzika.
Huku nako Deki baada ya kufika kwa bosi wake, bosi wake akaanza kumshusha kipigo kwa kuwa leo amepigwa na watoto wadogo, kisha akamvunja mkono mmoja kama adhabu. Kisha Yang akaenda hospitali kumtembelea kaka yake Deki ambaye alikuwa amevunjwa mkono. Siuni leo akaingia dukani kununua mwavuli, lakini kuangalia vizuri akamwona bidada ambaye yupo pia kwenye kikosi cha Deki. Bidada anaitwa Yi. Yi akamsalimia, lakini Siuni akampotezea. Mara Siuni akiwa hapa, Yi akaja na kumshika mkono na kumng'ang'ania. Kuna kosa alikuwa kalifanya, hivyo alikuwa anahitaji kutoroka pale. Akajifanya kama yeye ni girlfriend wa. Hata walipotoka nje, Yi akamkimbilia Siuni kwa sababu mvua ilikuwa ikinyesha. Kisha akamwomba Siuni amsindikize mgawani kula, kwani hajazoea kula akiwa mwenyewe. Kesho yake darasani, Yang akawafuata Siuni pamoja na Baiso na kuambia, jamani, najua kuwa niliwakosea mara ya kwanza, lakini naombeni msitoe siri kuhusu yale madawa. Wakasogea pembeni, kisha Yang akawapigia magoti, hakutaka kuishia jela. Soa akasema msimuonee huruma huyu, lakini Siuni pamoja na Baiso wakakubali kumsaidia. Lakini licha ya hivyo, Yang leo akawachukua na kuwapeleka katika mtego wa Deki akiwa na bosi wao. Bosi wa Deki akawaambia, mlivunja mkono wa kijana wangu Deki wakati mnapigana naye, hivyo mnatakiwa kulipa fedha kama fidia. Nawapa siku 3 na mkishindwa nitawasainisha mkopo. Basi toka hapo kikosi cha bosi wa Deki kikawa kinawafuatilia kila mahali. Leo Siuni akaomba kukutana na hii kwa siri ili aweze kumsaidia. Basi wakakutana na hii akamwambia, hata kama mtalipa hizo pesa, bosi wetu hawezi kuacha mwende hivi hivi. Siuni akasema basi tunatakiwa kumwekea mtego. Ndipo hii akamwambia, bosi wa Deki anajihusisha na mchezo wa kamari mtandaoni, ambapo watu wanajisajili na wanapata bonus wakati wa kujisajili na kushinda mara za kwanza, lakini baadaye wanaanza kuliwa. Akamwambia hii inaweza kusaidia kumnasa bosi wa Deki. Basi siku zikasogea na leo ilikuwa siku ya tatu. Siuni, Soao na Baiso wakakutana na kujadili inakuwaje kuwaje. Baiso alikuwa na saa moja ya bei kali, akaiuza na kupata pesa nyingi. Lakini Siuni pamoja na Soao wakakataa na kusema hatuwezi tukalipa hizo pesa, badala yake tunatakiwa tumkamatishe bosi wa Deki kwa polisi. Licha ya kuwa aliwatishia kuwasilisha mkopo, lakini hawakuogopa. Na baadaye wakiwa watatu wanatoka darasani, kwa mbali wakakiona kikosi cha kina Deki wakageuka, kisha Soao akawaambia, acheni mimi niende kuwazuga, alafu nyinyi nendeni mkawaite polisi. Na wakakubali. Basi Soao akiwa peke yake akaenda kuonana uso na uso na bosi wa kikosi. Soao akasema, japo tumeshindwa kulipa pesa zako, lakini ninaweza kufanya kazi ambayo inaweza kukuingizia pesa zaidi. Akamwambia, darasani kwetu watu wananikubali ile mbaya. Kama utakubali niweze kupromoti michezo yako ya kamari mtandaoni, itakuwa ni rahisi sana. Bosi akacheka sana na kumwambia ingia kwenye gari. Hapo hapo yeye akafika na kuambia mmekosea sana kumwacha Soao achukuliwe na hao watu. Pia akawaeleza kuwa hiyo michezo ya games za mtandaoni ni mibaya sana, kwani inawafanya vijana wengi na wanafunzi watumie pesa vibaya na wafilisike sana. Siuni akamuuliza hii kama anajua mahali ambapo Soao anaweza kuwa kapelekwa. Kwa bahati nzuri hii alikumbuka na kumtajia Siuni location. Baiso naye akataka kumfuata Soao. Siuni akajaribu kumzuia, lakini Baiso akachukua taxi na kuondoka, kwani alihofia usalama wa Soao. Akawasha rekoda kwenye smartwatch yake, lakini bosi wa Deki ni kama alimshtukia hivi. Wakafika hadi chimboni ambapo wanaishi, kisha bosi wa Deki akamwambia nipe smartwatch yako, lakini Soao kwa jeuri akagoma. Bosi wa Deki akacheka, kisha akaamuru watu wamchape. Baiso naye akafika hadi mahali hapo akawakabidhi pesa na kuomba wamwachie Soao. Lakini bosi wa Deki ni mjanja, licha kuwa alichukua pesa akamkamata Baiso pia na kumfungia kwenye gari, kisha akabeba vitu vyao vyote na kuondoka pale. Sipunde Siuni akiwa na polisi wakafika pale, lakini walishachelewa, kwani tayari kina Deki walikuwa washasepa wakiwa na Sohao pamoja na Baiso. Basi polisi wakamwambia hatuwezi isachi hii nyumba kwa sababu hatuna ruhusa, kisha wakaondoka. Siuni hakukubali kiurahisi, akapanda hadi kwenye wigo na kisha akaingia ndani, lakini maskini hapakuwa na mtu pale. Kuangalia chini, Siuni akaona damu, hofu ikazidi kuongezeka, na kuangalia hata kwenye draw zote zilikuwa empty, kana kwamba hakuna ushahidi wowote unaweza kupatikana. Huku bosi wa Deki akampigia Deki na kumwambia nahitaji tuonane mahali fulani. Deki akasema sawa bosi. Akawaaga kina Yii na kuambia wasifuate, kwani anataka kwenda mwenyewe. Kisha akachukua kadi ya benki na kumkabidhi Yii, kisha akaelekea huko. Yii akampigia Siuni simu na kumuomba adownload application ya kutrack location, na kisha akawa anamfuatilia Deki kwa nyuma. Deki akamwona Yii anamfuata, lakini Yii akamwambia sitaacha uende peke yako. Basi wakaondoka na kuelekea hadi kwa bosi wao. Deki alipofika, bosi wake alikuwa na hasira sana, akaanza kumpiga Deki, akachukua hadi bomba la chuma na kumpiga nalo, kisha akamwambia kijana mmoja aliyekuwa anadaiwa pesa, utachukua lawama kama wewe ndiye umempiga Deki. Dogo hakuwa na namna, ikabidi akubali tu. Bosi wa Deki akataka kuanza kuwatesa kina Baiso pamoja na Sohao, lakini mara Deki akamshika bosi wake na kumtupia pembeni, na hii inamaanisha kuwa Deki hataki tena kuwa mtumwa wa bosi wake na sasa anahitaji kusimama katika njia yake. Basi bonge la mkono ukapigwa pale kati ya Deki pamoja na bosi wake, wote walikuwa ni hatari. Bana, hii ilikuwa ni nafasi nzuri ya kwanza. Unafikiri nini kitafuata katika sehemu ya pili? Basi usikose sehemu ya pili, kuna mambo mengi yanayoenda kutokea katika nafasi ya pili. Asante sana, naomba pia nikuage na tukutane katika nafasi ya pili. Kama wewe bado ni mgeni, usisahau kusubscribe ili kuwa mwanafamilia. Basi mimi sina la ziada, nikuage na tukutane katika sehemu ya pili. Bye bye.